E bwana, hii site nadhani unaweza ukawa unaikumbuka vizuri, lakini kutokana na hatua ambayo tumeipiga kwenye hii site unaweza leo usitambue, lakini nitakukumbusha mdau wangu kwamba tulishakujaga hapa na tumekuja tuna kama siku ya kuna video hapo ya chini kidogo kama siku ya nne ya tatu hivi kabla hii nyumba kuinuka hapa ambapo ilipofikia kwenye kozi 11. Na mwanzo tulivyokuja nilieleza mapungufu ya fundi mwenzetu ambaye aliyepita, nini alichokifanya, mistake aliyoifanya kwenye hizi kona, kwenye nguzo, kwa maana hakuboresha nguzo, nguzo hakuzisuka. Nadhani mpaka hapo ushapata picha ni kitu gani ambacho naongelea, ni kuhusiana na hii kreki ambayo zilisababishwa na hizi nguzo kutokuwa na uimara mzuri na kuto kufunga nondo vizuri. Zilikuwa ni nguzo zote takriban, kulikuwa kuna hile, kulikuwa kuna hii. Kwa hiyo tukafumua kama ambavyo unavyoona, tulifumua tukaotesha nguzo zetu na tukafunga nondo kwa staili ambayo sisi huwa tunaitumia. Nadhani unaona kuna zege jipya hapo limeoteshwa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa stage ya kwanza. Kote huku unaona zege limeoteshwa kote kwenye hizi kona tumeotesha zege letu ambao kwa sasa hivi naweza kusema hii nyumba ipo very strong, yani haiwezi tena kutoa click tena kwa sababu tumeshaifunga pamoja. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tofauti wangu mimi na mafundi wengine, na hakikunileta hicho before. Huyu mteja alikuja akaniambia, bwana, na nyumba yangu nahitaji, nimejenga mpaka kwenye msingi, nahitaji niendelee na tofali za kusimama. Kwa hiyo yeye kama yeye alitarajia mimi nikija nitamwambia basi ninunulie tu material tuendelee juu, lakini nikamwambia tu stop, tufanye service kwanza ya chini, kwa sababu kila siku waga nazungumzaga nyumba ni msingi, nyumba ni foundation. Ukifeli kwenye msingi, maana yake huwezi kuwa na nyumba bora. Kwa hiyo nimehakikisha kwanza huku chini nimedhibiti, nimeifanya nyumba imekuwa bora, alafu mambo mengine ndio juu yakafata. Kwa hiyo sasa hivi tumeshajenga kozi 11 na tunamalizia malizia tu baadhi ya kuta. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kufunga mkanda na alhamdulillah tumeweza kukimbia. Hii kazi imefanyika siku 2. Yani ndo utakuwa unaelewa nini maana ya Mr. House Decoration. Mr. House Decoration amekuja kwa ajili ya ukombozi kwa watu ambao wanadili na masuala mazima ya ujenzi, watu ambao walioumizwa na mafundi, watu ambao wameshaathirika hata kisaikolojia na mafundi, basi ukija kwa Mr. House Decoration inakuwa ndio tiba complete yani. Sasa nikuingize ndani. Hii ni nyumba ambayo ina vyumba vinne. Kwa nikuingize ndani ili nikupe information mikato ya vyumba iko vipi. Ni jumba fulani kubwa, na hapa nilipo ni barazani. Hii ni sehemu ya baraza, baraza kubwa, ni baraza ambayo itamwagwa slabu, lakini pia hapa ni sitting room. Hapa ukiingia ni sitting room, hii yote ni sitting room, na baada ya sitting room hapa kuna dining room. Hii ni dining room, hii yote unaiona ni dining room. Lakini kitu ambacho natakiwa kuelewa kwamba hii ramani sikuichora mimi, mimi nilishakuta msingi, nimekuja tu kuendeleza tofali za kusimama. Kwa hiyo hata wewe ambaye ushajenga msingi wako unahitaji kuendeleza tofali za kusimama, unaweza ukamita Mr. House Decoration, nikaja nikakuinulia faster kwa ramani ile ile ambayo fundi mwenzangu ameanza nayo. Kwa hiyo hapa kuna korido ambayo hii korido ukiingia huko kushoto kuna master bedroom. Huku ndio master bedroom. Hii ndio master bedroom na hiki ndio choo chenyewe cha master. Huku ndio kuna choo cha master. Amejitahidi kwa kifupi kwenye kuchora hii ramani. Nimeiona vizuri, nimeikagua ramani iko vizuri. Amefanya vizuri. Wakati mwingine sio wakati kila siku ni wakati wa kuwakosoa. Wanapofanya vizuri pia wenzangu tunawapa congratulation. Kwa hiyo ukirudi tena hapa kwenye korido, hili ni jiko na huku kuna baraza ya uani, kwa maana shughuli zote za uani zitakuwa zinafanyikia huku. Nimependa ameweka vibaraza vikubwa. Mtu aliochora hii ramani yuko poa sana, amefanya kazi nzuri kwenye kuchora, lakini aliyejenga msingi hakuwa fundi mzuri. Na ukirudi hapa, hapa kuna chumba single na hapa kuna bafu na choo chake. Hapa kuna bafu na choo chake, lakini pia huku kuna chumba single hiki hapa na chumba single hiki hapa. Kitu ambacho amefeli huyu bwana ni kitu kimoja, hii nyumba haina store. Kwa hiyo tukiwa tunachora pia tujitahidi, kwa sababu mwisho wa siku store ina umuhimu mkubwa sana.
ndani, kwa sababu mtu atataka kuweka stoko yake ya chakula, utamlimit yani asiweze kufanya hivyo, kitu ambacho sio kweli. Na unaweza ukasema labda unaweza ukaweka store kwa nje, lakini chakula kama chakula ukikaa nacho ndani, kuna baadhi ya vyakula huwezi kuviweka nje, utakiwa ukae navyo ndani. Kwa hiyo amechora ramani nzuri, kona nzuri, mikato mizuri ya chumba standard, ila kwenye store kidogo, lakini sio big issue, sio big issue kabisa yani. Amejitahidi, nampa congratulations zake, lakini na mimi pia nilokuja kuimalizia nijipe congratulations zangu. Naitwa Mr House Decoration na namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Fanya kazi na Mr House Decoration ili nyumba yako uibadilishe kabisa. Kwa wewe ambaye umeanza na fundi mwingine, mimi nakuja naendeleza na nafanya mabadiliko makubwa sana. Nilieleza kwamba season hii ya huu mwezi ni mwezi wa masika, mvua ndo hizo zimeanza. Kwa hiyo wewe ambaye bado hujaingiza material site kwako, jitahidi uwai, kwa sababu sasa hivi zinanyesha kidogo zinasimama, ila zikifunguliwa zitakuwa zimeachiwa moja kwa moja. Kwa hiyo wai, nyinyi ambayo pia mna nyumba za hidden roof ambazo zinavuja, changamkeni kwa sababu msipate hasara. Namba ndo hizo hapo, ni cheki nije nikuzibie nyumba yako popote pale ulipo nafika. Umenielewa vizuri? Tuje tuifiksi. Nikiondoka mimi utasahau. Wadau wangu kibao hapo nimewazibia nyumba zao zilikuwa zinavuja za hidden roof, wanaweza wakawa mashahidi. Kama kuna mtu ambaye nilifanya nyumba yake vibaya, anaona hii video ya comment hapo, bwana, mimi huyu dogo alikuja site kwangu na akafanya vibaya na akachukua hela yangu na akaondoka, a comment hapo, lakini pia aweke na namba zake, ili akicomment akiweka na namba, kama ni mtu ambaye hajatumwa na watu wangu ambao ni wabaya wangu, niweze kumpigia simu nijue yuko wapi, anielekeze site yake nilimjengea wapi, alafu mimi nitaiposti video nikiwa na yeye, kweli bwana, huyu ni mteja wangu, alinipa kazi yake, nilifanya vibaya. Naitwa Mr House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Subscribe kama hujasubscribe.